Na mkaweze kusimama pamoja nasi.
Na kwingineko, kikao cha mahakama kimeanza mchakato wa kuamua hatma ya familia 53 zilizohamishwa wakati wa utekelezaji wa mradi wa unyunyizaji maji katika eneo la Lower Kuja. Kikao hicho kilimalizika kwa kasi baada ya shahidi mkuu kutoka upande wa utetezi kukataa kutoa ushahidi wake, akitaja mazingira ya mahakama kuwa hayafai. Kupitia kundi la wanasheria, meneja wa mradi wa skimu ya unyunyizaji maji eneo hilo la Lower Kuja, mradi unaosimamiwa na mamlaka ya kitaifa ya NIA, aliiambia mahakama ya masuala ya ardhi kwamba mpangilio huo haumfai yeye kutoa maelezo yake kuhusu matukio ya kuhamishwa tangu mwaka 2019 yanayodaiwa kusababishwa na maji kupita kiasi kutoka kwa mabomba ya skimu ya Lower Kuja. Kesi hiyo iliyopangwa kusikilizwa Jumatatu iliahirishwa baada ya wakili anayewakilisha mamlaka ya unyunyizaji maji kushindwa kufika katika eneo walilokubaliana kwa wakati.
We are happy that the tribunal has heard everybody, and what remains is for National Irrigation Authority to say their part and for the National Land Commission, which is the body that the Constitution allows to undertake compensation of persons affected by public infrastructure projects. And that is the basis upon which they were joined in these proceedings.
Wale watu wa kutoa taarifa upande wa washtakiwa kwamba hawangeweza kujitokezea hapa hadharani kuandika taarifa yao ili koti iweze kufikia ile hatima yake ya kuamua ni lini watakaotoa ile uamuzi wao ya kuwalipa hao wenye walikuwa wameathirika na hii mradi. Kwa hivyo chenye ningeomba ni kwamba ningeomba watu wa National Irrigation Scheme na watu wa Land Commission kwamba waweze kuleta witness wao waandike taarifa ili tuweze kupata haki yetu haraka iwezekanavyo.
Na mtazamaji, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu KNCHR imetaja viwango vya juu.